Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama leo tutazungumza kuhusiana na malezi. Tutazungumza kuhusiana na malezi kwa sababu bila malezi hatutowapata watu wanaoitwa mashekhe. Bila malezi hatutopata mtu anayeitwa mwadilifu. Kwanza malezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, al-auladu ni'matu min Allah, watoto ni neema kutoka kwa Allah. Allah akatueleza katika Suratu Shura aya ya 49, akatueleza lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhini. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anachokitaka. Wayahbu, na anatoa bure, liman yasha, kwa yule anayemtaka. Inathan, akampa mtoto wa kiume wa kike. Wayahbu liman yasha, na Allah anatoa bure kwa anayemtaka dhukura, adhukura, mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au akamchanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka kumfanya kuwatasa, maana yake hana mtoto. Ndugu yangu Muislamu, ukibahatika kupata mtoto ujue hiyo ulioipata ni neema. Wako Waislamu wenzako, wako wanadamu wenzako wanahangaika mahospitalini, wanahangaika maeneo mbalimbali, lakini lengo kutafuta mtoto na mtoto hapatikani. Allah amekupa mtoto. Fahamu ndugu yangu, Allah amekupa neema, lakini neema hii si neema peke yake, bali ni pambo linalokupamba wewe Muislamu, wewe mwenye mtoto. Ni pambo linalokuvesha mwili wako, kisha ukapendeza vazi la mtoto. Anapokaa vizuri mtoto, kila mmoja anasema mtoto wa fulani huyo, watu masha Allah, masha Allah, mtoto wa fulani. Mtoto ni neema. Allah anatuambia katika Suratul Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali, watoto ni pambo la dunia. Maisha yako ya duniani Muislamu, kitendo cha Allah kukujalia wewe kukupa mtoto, Allah amekupa vazi, Allah amekupa pambo, pambo ambalo wako wanadamu wenzako, wako watu wamelikosa pambo hilo, kwa sababu kila binadamu wapo wanaipenda kuwa na kitu kizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Ali Imran, zuyina linnas, wamepambiwa watu, hubu shahawat, kupenda matamanio, minan nisai walbanin, wanawake na watoto. Kwa hiyo hakuna asiyependa kuwa na mtoto. Kila mtu anatamani awe na mtoto, anatamani apate mtoto na yeye ajigambe, mimi nina mtoto. Ndugu yangu Muislamu, Allah amekujalia kuwa na mtoto, mtoto ambaye ili mtoto huyo aendelee kuwa neema kama tulivyotangulia kusema, panatakiwa maandalizi. Pasipokuwa na maandalizi ya mtoto huyo hatokuwa neema. Na moja katika maandalizi, Sheikh Fauzan anatuambia maneno. Sheikh Fauzan anatuambia maneno ambayo yamekuwa kama ni sehemu ya tahadhari tutakapolegea, tutakapokaa vibaya kuhusiana na malezi ya watoto. Akasema, wakathiru minan nas, na watu wengi, la yafalu lasbaba allati, hawazitekelezi sababu ambazo, hawazifanyi sababu ambazo tuinuhu, zitamsaidia mzee huyo au baba huyo, ala tarbiyati abnaihi, kuwalea watoto wake. Watu wengi hili hawalifanyi. La kwanza. La pili, wala yabdhulu lasbaba allati, wala hawatoi sababu ambazo yanshau libnu bisababiha, atakuwa mtoto kwa sababu hizo, ala taqwa, atakuwa kupenda kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa hubbi lkhairi, na atakuwa akiwa anapenda kheri. Yanapokosekanika mambo haya mawili, kwanza, kuto kuzitekeleza sababu ambazo zitakusaidia wewe mzee kumweka mahala pazuri mtoto katika malezi, isipofanywa hivyo na bila kutoa juhudi ambazo mtoto atakuwa ikiwa anapenda mambo ya kheri, Sheikh Fauzani anasema fayaqau bunuhu, atatuka yule mtoto wake, ataingia yule mtoto wake fil maasiya, ataingia katika maasi, bisababi idhai nnasi, kwa sababu ya maudhi ya watu. Huyu ni mtoto asipoangaliwa vizuri, akahusiwa vizuri, akajengwa vizuri, matokeo yake sasa, matokeo yake ni haya ambayo shekhe amekwisha yasema. Akaendelea kusema Sheikh Fauzan, wa min alumuri almuhimmati allati, katika mambo muhimu ambayo yambaghi lilabai wal ummahati, inatakiwa kwa mababa na kwa kina mama, alinayatu biha, kuyashughulikia mambo hayo, tarbiyatul abnai ala hubbi lulama, kuwalea watoto katika kuwapenda mashekhe. Leo watoto wetu, kila utakayemgusa muulize kuhusiana na mwanachuoni fulani, alafu usikilize nini atakwambia. Atakwambia habari za mashekhe mimi sijui, habari za mashekhe mimi sijui. Lakini Sheikh Fauzani anatuambia katika mambo ambayo yanakwenda kumsaidia mtoto, kumsaidia mzazi katika malezi ya kumlea mtoto ni kitendo cha kuwapenda mashekhe. Je, watoto wetu hii leo wanawapenda mashekhe? Wanawapenda waigizaji? Wanawapenda wanamuziki? Au wanampenda nani? Jibu unalo. Watoto wetu leo wako asilimia kubwa katika kuwapenda waigizaji na wanamuziki na sio mashekhe wao katika Uislamu wao. Lakini shekhe akatuambia tena, minal umuri, katika mambo ambayo yanasaidia ala tarbiyati labnai, kuwalea watoto. Katika mambo ambayo yanasaidia kumlea mtoto ni mtoto kusoma kitabu chake cha Qur'an.
Mtoto kuisoma Qur'an. Leo ndugu yangu Muislamu, mtoto wako yuko katika kuisoma Qur'an, anaipenda Qur'an. Sasa hizi ni sababu ambazo zinakwenda kumfanya mtoto apende, awe anapenda kheri, awe anapenda kufanya mambo ya kheri, na anakuwa katika ukuaji uliokuwa mzuri. Nikuhusie ndugu yangu Muislamu, mlee mtoto wako katika mazingira mazuri, ili neema ile aliyoisema Allah kweli iwe kwako ni neema, lakini pasipo hivyo utakuja kumlaumu asiyelaumika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.